Ni magonjwa mengi yanayofahamika kwa watu, lakini kuna wengi ambao pia hawayajui mengi. Saratani ikiwa mojawayo, wengi wanafahamu saratani ya matiti, ya ngozi na ya kibofu, lakini hawafahamu kuwa pia kuna saratani ya damu. Saratani ya damu humfanya mtu kuwa na chembechembe nyeupe kupita kiasi. Chembechembe nyeupe zina jukumu la kusafirisha chakula mwilini. Daktari Catherine Nyongesa wa kituo cha saratani cha Texas kilichoko hapa Nairobi anatufahamisha zaidi.
Na zinakuwa kushinda hata chembe chembe zingine kwa mwili. Sasa unapata mtu akikuwa na leukemia, yani hata hana damu ya kutosha sababu zimechukua kila kitu.
Ugonjwa huu unaweza kuwa kurithiwa na ushauri wake ni kuwa mtu anapokuwa mgonjwa ni vizuri kuupima, maanake huangamiza.
Mgonjwa akienda hospitali akiumiaumia, labda kuchoka choka, naumwa na mifupa, naumwa na tumbo, labda navuja damu kupita kiasi, hata ukigwaruzika tu kidogo hivi unavuja damu, basi ni vizuri ukapimwe.
Yadaiwa kuwa matibabu yake ni ghali mno kuliko saratani nyingine na mara nyingi huwapata watoto.
Hii ugonjwa wa hiyo saratani ya leukemia inaweza kuwa kwa damu na pia kwa bone marrow.
Kwa mfano, kunaye bwana huyu kwa jina Albert Raju mwenye umri wa miaka 22 anayehitaji kuongezwa damu kila siku, lakini wa kumfanyia hisani hiyo ni wachache. Vilevile nilisema na bwana huyu mdogo kwa jina Paminas Nyakundi ambaye amekuwa na saratani hii kwa muda wa miaka 2 iliyopita. Alipata alama ya A katika mtihani wake wa KCSE na anastahili kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kuanzia mwezi ujao kusomea udaktari, lakini hataweza kufanya hivyo maanake atakuwa amesafiri huko India kutibiwa.
Madaktari waliamua kwa matibabu ya chemotherapy huenda yasisaidie tena, ndipo wakaamua kuwa tufanye bone marrow transplant. Naam. Na hiyo ifanywe hapa nchini Kenya, inafanywa katika mataifa ya nje.
Na zikitolewa zote kwa mwili, kwa mfano utapewa chemotherapy ama utafanyiwa radiation zikufe zote, utahitaji damu mpya. Na sasa hiyo damu mpya ndio hiyo wanasema bone marrow transplant.
Kama milioni 4 ili kufanywa hiyo surgery na zote kuwe salama. Inaweza chukua miezi 3. Hizo cost ni expensive. Watu wengine wamechanga pesa, lakini bado pesa mingi inahitajika.
Labda itakuwa busara iwapo Wizara ya Afya itapiga jeki matibabu yake, huku kila mmoja akihimizwa kutoupuuza. Victor Wetende, Citizen Nipashe.